Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye wazo la wiki, maanake kwenye neno ambalo linaweza likatujenga wiki hii. Mie wako Ismail Said, naomba tupate ombi na tubwage aya mbili tatu ama mbili hivi. Mfalme tupendaye, jina lako litukuzwe. Asante kwa kila jambo. Tazama, msikilizaji yuko mikononi mwako, na mimi niongoze, nitamke ya kwako, nisinukuu ya kwangu, katika Yesu nimeomba, amen. Naomba mtoto wa Mungu nipe dakika tu, hazitakuwa nyingi tu, ili nitoe aya mbili. Kwanza tumege aya ya kwanza kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya yake ya 8, kisha aya pili tutaitoa katika Timotheo wa pili sura ya 3 aya 15. Wazo, kichwa cha wazo la wiki hii kinasema hivi, kichwa cha wazo kinasema, hapo nyumbani kwako una mzigo au una watoto? Tusome aya, tunaanza na 5:8. Wa in kana ahadun, lakini akiwa moja, hapa nazungumzia ahadu moja, si wengi. Biblia ina tabia kwamba haitaki kwanza kujumulisha. Wa in kana ahadun la ya'tani bi khaswatihi wala siyama ahlu baitihi, na akiwa mtu mmoja hawezi kusimamia watu wa kwake, haswa wale wa nyumbani kwake, bikhaswatihi, wale walio wake, tena wa nyumbani kwake, hawezi ukawasimamia, hawezi ukawahudumia. Faqad ankara liimani, huyo mtu ameikana imani. Wa huwa sharru min ghairi lmu'min, na yeye mtu sampuli hiyo ni mbaya hata kuliko yule ambaye haamini. Sasa hapa, kama ilivyo kawaida, utapata mtu kwa mazoea aliyozoea anadhani hili andiko linazungumzia tu urauka asubuhi, uende kibaruani, utafute chakula, nguo, magari, waletee watoto wako. Si hivyo. Kinachozungumzia hapa ni kuwafundisha na kuwahikimisha watu wa nyumbani kwako. Lakini kwa sababu nalenga watoto, watoto wako, je, kweli wamo katika kiwango ambapo umewashughulikia, umewatunza, umewalinda kabisa? Mengineyo wewe utakuwa mbaya kuliko hata yule ambaye haamini. Kwa nini nasema hivyo? 3:15 Timotheo wa pili, wa annaka mundhu tufulia. Huyo Timotheo anasifiwa. Neno tufulia maanake ni mtoto mdogo ama mchanga. Mathalan, kwa Kiarabu mtoto wa kike anaitwa yule ambaye kwamba ni kati ya miaka miwili mitatu, mitatu minne, anaitwa tufilatun. Wa kiume anaitwa tifulun. Sasa hapa Timotheo akisifiwa alikuwa mdogo. Andiko linasema wa annaka mundu tufulia taarifu lkutuba limuqaddasatu, tangu utotoni mwako hakika wewe Timotheo ushayajua maandiko matakatifu, ushavijua vitabu vitakatifu, alqadiratu an tuhakimaka lilkhilas, ambavyo vinakuwezesha, vinakupa nguvu, vinakukaribisha, vinakupa nguvu za kuweza kukuhikimisha. Vinaweza vitabu vikakupa hikima ya kufikia wokovu bil imani alladhi fil Masihi Yesu, katika imani iliyomo katika Yesu Kristo. Nikimalizia, sifa hizi ni nini? Aya ya kwanza, kama huwezi kuwashughulikia wako, jamani, si chakula tu, tusidanganyane, ni imani. Ukiangalia aya ya pili, Timotheo kuna aya amesifiwa kwamba kalelewa malezi mema. Hivi nyumbani kwako wewe ambaye unarauka asubuhi mara sijui maisha, jameni, lazima ukatunga Biblia ya kwako kila kukicha. Je, hii Biblia ya Mungu hii inayokwambia usipowashughulikia wa kwako sio kifedha tu, je, unaifuata ama unafata hii ambayo umejitungia kwamba lazima ukimbizane na maisha ili watoto waweze kuishi vizuri? Nakwambia ukweli, kimbizana na maisha huko na Biblia uliyojitungia kichwani, lakini huku Ya Mungu ukaiacha, hao watoto wako watakuwa mzigo. Na huenda pengine, sijui jamani, mpendwa msikilizaji, hapo nyumbani kwako unaonaje? Una watoto ama una mzigo? Unaweza ukachukua wiki nzima kabla hujakunja sura, unaweza ukachukua mwezi kabla hujatoa sauti za kila sampuli, mpaka ukazungumza lugha ya mama na baba kwa ajili ya watoto. Ukitaka hizo sauti zote usizitumie, rudi katika Biblia, wahudumie walio wa kwako, ili usiwe miongoni mwa wale ambao ni wabaya hata kuliko wale ambao hawajaamini. Wazo hili Mungu atujalie turudi katika Biblia ya kwake, tutoke katika Biblia tuliyojitungia na ambayo tunajitungia kila kukicha. Mungu atubariki na tupe amani na tupe ufahamu wa neno lake, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.